Nataka kunena kuhusu neno hili la kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe. Hebu tusome hapo Wakorintho wa kwanza. Korintho wa kwanza chapter 14. Bwana asifiwe. Jambo hili dada na ndugu, watu wengi wamekuwa wakuwa wanachanganyikiwa sana na mambo ya hapa duniani. Bwana asifiwe. Wasiweze kujua au kuelewa namna na jinsi ya kujiondoa katika hali ya kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe. Ama niseme confusion. Wakati mwingi utapata ya kwamba kuchanganyikiwa ama confusion hailetwi na mwanadamu yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna yule huleta hiyo confusion ndiposa usipate ama usiweze kufikia lile jambo ambalo Mungu amekuahidia. Bwana apewe sifa. Kwa maana tunajua Mungu Baba is not a God of confusion. Bwana apewe sifa. Sio Mungu wa kuchanganyikiwa, na Mungu hachanganyikiwi. Sisi wanadamu ndio tunachanganyikiwa au tunachanganywa. Haleluya. Inategemea mafundisho yale unapitia, mafundisho yale umepokea. Ukienda kule nje upokee mafundisho yale tunayosema ni evil doctrines au ama mafundisho ya kishetani. Bwana asifiwe. Yasiyo mema, yasiyo mazuri, utachanganyikiwa. Na hiyo Yesu Kristo aliwaonya mitume na kuambia, mwendapo kule jihadharini na chachu za Mafarisayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu zitaingiza mahala pa kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe. Wapo tu 34, 33. 1 Corinthians 14:33. Nataka tusome hapo.
Nĩgũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ, no nĩ wa thayũ. Ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ ma andũ arĩa aamũre mothe.
Amen. Soma kwa Kiswahili. 33.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vilevile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali ni wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Bwana apewe sifa. Ni kuashiria namna gani? Vivyo hivyo, yani sababu sio machafuko. Machafuko huletwa na confusion. Bwana asifiwe. Machafuko huletwa na nini? Na kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe. Lakini kama vile makanisa ya watakatifu ilivyo, amani hebu na idumu. Bwana apewe sifa. Hebu maelewano na ikakae. Bwana asifiwe. Hebu na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo uwepo ndani ya kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu huwa hana ubaguzi, lakini wewe muonyeshe Mungu kisogo, ndio siku utajua kwamba Mungu atakubagua. Bwana asifiwe. Mungu habagui kwa sababu anapenda wote, na kama vile Yesu Kristo ndio kichwa cha kanisa. Bwana asifiwe. Mungu atajichanganyaje? Haleluya. Na yeye anapenda amani. Bwana asifiwe. Mungu kwetu ni kimbilio na ni upendo. Haleluya. Hapendi machafuko bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Bwana asifiwe. Jambo hilo hebu lisalie na likae ndani yetu. Bwana asifiwe. Any one time umekaa, wakati ule unasikia kama jambo inakuchanganya, jua sio wewe mwenyewe. First and foremost, nikwambie dada na ndugu, be at peace with yourself. Bwana asifiwe. Kuwa na amani na wewe mwenyewe. Kuna watu ambao hawana amani. Haleluya. Hao wenyewe wamejichanganya wao wenyewe ndani ya vichwa vyao. Bwana asifiwe. Wao wenyewe wamejichanganya, na ndiposa unaona ya kwamba hawatosheki. Haleluya. Mtu ambaye hana amani ndani yake hatosheki. Bwana asifiwe. Huwa hapa na pale, huku na kule. Haleluya. Yesu Kristo, kuna jambo dada ambao alikuwa anapatiana hapa asubuhi hii ya leo, na nikawa wa kumtazama. Hiyo inaitwa Matthew 4:1-11 kuhusu Yesu Kristo alipokuwa pale majaribuni. Bwana asifiwe. Na neno hilo ninalo, Bwana asifiwe, ninalo ya kuonyeshana ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe yeye hajichanganyi, hachanganyikiwi. Bwana asifiwe. Ako na ile jambo tunaita self control, anaweza kujidhibiti. Self control ni kujidhibiti mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo hii tunaweka magari vidhibiti mwendo. Bwana asifiwe. Governors, ati gari ikikimbia ifike mahala fulani hivi inakata speed, lakini wewe mwenye mtu wa Mungu hauna governor ya kukata speed. Bwana asifiwe. Hauwezi kujidhibiti hata kidogo. Bwana asifiwe. Ili hali Yesu Kristo mwenyewe yeye sio Bwana wa confusion. Wakati ule kuko na confusion tunaenda kwake. Wakati wewe mwenyewe umechanganyikiwa unaenda kwa Yesu Kristo akuondolee kuchanganyikiwa kule. Bwana asifiwe. Watu wengi wanafanya vituko behind curtains. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu anatoka pale na mtu jambo hili ili hali yeye mwenyewe hafanyi. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Yesu Kristo ukisoma hapo hiyo vijana walikuwa hapa asubuhi wakikuwa Matthew 4:1-11, unaona ya kwamba Yesu Kristo alijicontrol. Bwana asifiwe. Na akaenda kujaribiwa. Haleluya. Kwa sababu alijua ya kwamba haya majaribu yote yatambulia patupu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ako na neno. Lile neno liko ndani yake linamdhibiti. Haleluya. Bwana asifiwe. Je, utaambia watu waje wewe kuna amani na ili hali mimi mwenyewe sina amani? Yawezekana kweli? There is peace, there is peace. Na wewe mwenyewe hauna amani. I love you, I love you. Na wewe mwenyewe hata ujipendi, hata upendwi. Bwana apewe sifa, hata upendeki. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Ni lazima ule roho wa amani na upendo awe ndani yako ndiposa uweze kupenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu nanena hivyo ni kwa sababu Mungu sio wa confusion, sio Mungu wa kuchanganya. Bwana asifiwe. Hata amesema tujaribu maroho, kwa sababu watu wengi sana wameenda kule nje, anaambofanya hii na ni mtu wa kanisa na anaenda kuchinja. Bwana asifiwe. Mtu anaenda kuchinja. Mbona umesahau ya kwamba Yesu Kristo ndiye aliyechinjwa akatolewa dua ya mwanzo na ya mwisho katika ondoleo la dhambi? Mbona ukasahau kwa haraka? Kwa sababu shetani anakuchanganya. Amen. Anakuconfuse mahala fulani, unaenda unachinja, unakuta ya kwamba sio Mungu unachinjia. Bwana asifiwe. Familia yako inazidi kudidimia, inazidi kuingia katika mashimo ya giza, na hiyo watu wamedanganywa zaidi. Bwana asifiwe. Mungu sio Mungu wa confusion. Bwana asifiwe. Niwaambie leo hii tena, lazima tuwe na self control, kujidhibiti sisi wenyewe, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyojidhibiti wakati wa majaribio. Haleluya. Nasikia watu wengi, mtu anaweza toa ushuhuda, ndivyo jambo fulani kanichanganya, jambo fulani nikawa naweza toka nasi. Mungu hakasirikiwi na Mungu halazimishwi. Twamsihi, twamsihi, nirudie, tunamsihi. Bwana asifiwe. Twamsihi Mungu atutendee. Haleluya. Sio kwa lazima. Bwana asifiwe. Hata alikwambia wacheni kesho ifanye nini? Ijililie. Sio kwa lazima. Na hapo ndipo unaona ya kwamba sisi wenyewe wanadamu, unakasirikia mtu fulani, unataka yule fulani, unamkasirikia huyu, lakini hautaki yule. Bwana apewe sifa. Je, Mungu ni Mungu wa confusion? La. Wakati unaona uko na hasira, jidhibiti mwenyewe. Bwana asifiwe. Jidhibiti mwenyewe. Weka gavana ndani yako. Si gavana wao huku duniani, gavana ya Bwana. Haleluya. Self control. Bwana asifiwe. Eti ya kwamba hata nikikasirishwa, mdomo wangu hautanena. Haleluya. Hata nikiudhiwa sitanena. Lakini naweza nikakujibu, nikupe neno la busara. Bwana asifiwe. Neno la hekima.
Mtu wa Mungu kwanza ni hekima. Bwana asifiwe. Itokanayo kwa Mwenyezi Mungu. Hata tukiingia katika maandiko na tuende deeper, isipokuwa masaa hayaruhusu, utaona ya kwamba hata wazee wanaposhauri wawe ni wazee ambao ni wakakamavu. Bwana asifiwe. Wazee wameafikiana hata miaka. Nao wanawake pia wazee wakati wanashauri akina wale wadogo wawape mawaidha, lakini mwanamke mwenye mdomo hawezi kupeana mawaidha kwa yule mdogo. Bwana apewe sifa, atakuwa ni muongo. Haleluya. Manake huyu mzee hana self control, hajidhibiti mwenyewe. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Lakini msinigoje ije na mawe. Haleluya. Bwana asifiwe. Msinigoje ije huko na mawe, hata mimi niko na yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wakati unashauri uwe mwenyewe umejishauri na umejiita mkutano. Amen. Je, yuko ndio kunaitwa kujihoji. Ninafaa kufanya hivi? Siwezi kukuambia wacha sigara na mimi navuta sigara. Inawezekana? Haiwezekani. Bwana asifiwe. Siwezi kuambia wacha sigara na mimi navuta sigara. Bwana asifiwe. Siwezi kwenda kwa mchawi au kwambia wachani wa bana, mimi jana nilikuwa kwa huko. La. Iwe hizo njia zote za mwovu shetani tumekuwa nini? Tumewekewa mpaka. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo tunaona ya kwamba tunapoendelea na maandiko haya ya Bwana, tuwe tukijua kila mmoja wetu, na sio mtu mmoja, tushamwagiwa Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini aliambia mitume? Na ni jambo ambalo watu wengi hawajawahi kujiuliza. Msiondoke mahala hapa mpaka nifike kwa Baba, nimuulize Baba ili awatumie msaidizi. Bwana asifiwe. Ndiposa hawa watu wasio wamechanganyikiwa na wawe na self control. Bwana asifiwe. Waweze kujidhibiti, wasiwe na confusion. Amen. Kwa nini wasiwe na confusion? Kwa sababu sasa Bwana wetu Yesu Kristo, mwalimu ameenda, tutabakije huku? Aliwaambia sitawacha kama mayatima. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Bwana hajichanganyi. Bwana asifiwe kanisa. Wewe ndio unajichanganya kwa sababu umeachilia na ukafungua kale kamlango ili uchanganye. Haleluya. Lakini Bwana mchanganyi. Aliwaambia msiondoke hapa, na nitamwomba Baba aliye mbinguni ili awapatie msaidizi, ndiposa wawe na mwingine wa kuwasaidia. Amen. Bwana asifiwe. Hapo hakuna eti eti, awe na mwingine wa kuwasaidia, wasiwe na upweke, kusiwe na void ya kwamba Yesu Kristo hayuko. Na akawathibitishia tena akawaambia, I will be with you till the end of time. Bwana apewe sifa. Nitafanya nanyi kazi mpaka mwisho wa dahari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hamtakuwa na confusion. Haleluya. Mimi ni chochote mtakachokiomba Mungu Baba kwa jina langu atawapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo itafanya nini? Uwe na kujidhibiti na kungojea na uwe na subira. Bwana asifiwe. Wakati Roho wa Mwenyezi Mungu anashuka kwako, wewe ni mtu ambaye uko na subira. Bwana apewe sifa. Wewe ni mtu ambaye hauna mdomo mingi. Haleluya. Wewe ni mtu ambaye uombaye. Ndiposa unaona ya kwamba Mungu anakuja na anakupatia karama, kipawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu hawezi kupatia kipawa chochote kama wewe ni mtu wa kutapatapa. Lazima uwe ni mtu mtulivu na uko na amani ndani yako. Kwa nini maandiko imesema hivyo? Deuteronomy, nilikujaribu nikakutweza nione moyo wako vile ulivyo. Soma Deuteronomy 8. Imesema nini? Imesemaje? Haikusema hivi. I tried you. Bwana asifiwe. Nilikujaribu ndiposa nione moyo wako vile ulivyo, kama utayashika maagizo yangu na kuyapata na kutii. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Ndiposa usije kuwa na confusion na uwe na self control. Bwana asifiwe. Uwe na kujidhibiti. Kwa Mungu ni kujidhibiti. Watu wanaimba hapa kore thina kana gikeno. Bwana ati na furaha ama shida. Bwana pewe sifa. Jina la Mwenyezi Mungu lazima, lazima litukuzwe. Lakini ukiangalia ndani yake la sivyo ni wimbo tu, maneno anatoa. Maanisha. Haleluya. Maanisha. Bwana asifiwe. Tusitoke tu na tuenende dada na ndugu, ili hali moyo wako umeinama. Usiiname, jidhibiti leo hii.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Na uwe na upendo hata unapoona mtu mwingine. Haleluya. Wacha kugugumia chini ukiona mtu haleluya. Bwana asifiwe. Na ikikaa kama ile mwende yaani ya uongo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Neno hilo nawaambia leo hii litakufaidi, litanifaidi. Bwana asifiwe. Kuwa Bwana wetu yeye mwenyewe atakuondoa mahala hapa pa siku hii ya leo, kwa sababu yeye si Mungu wa machafuko bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. We imagine tumekuja hapa na tukitoka pale hivi hakuna amani. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Na mengine, dada na ndugu, pendaneni wenyewe kwa wenyewe. Haleluya. Pendaneni wenyewe kwa wenyewe, ndugu kwa ndugu, dada kwa dada, ndugu kwa dada na kadhalika. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiwe kama wale wanasema nimeona fulani wamesimama pale, sijui wanazungumza nini na hawajakuambia, si ni kweli? Haleluya. Sijui anaongea nini. Hiyo ni kutafuta tafuta, ni mtu ako na confusion. Si unaona hivyo? Na mtu akiwa na confusion nyingi, kuna mahali watu wanapelekwa. Tusiwe hivyo. Hebu fungua hapo James 3. Nimalize tu. Yakobo 3:16. Hebu soma usikie. James 3 yasema nini? Mahala kuko na confusion, mahala kuko na machafuko. Uletwa na hiyo kuchanganyikiwa. Soma hapo ni James 3:16.
Nĩ ũndũ harĩa harĩ ũiru na mĩamũkano, nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu. Ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru, na ningĩ wenda ũiguano na nĩ ũcayanagĩra, na ndũrĩ ngarari, ningĩ ũkaiyũrwo nĩ tha o na maciaro mega, na ndũrĩ ngariũko o na kana ũhinga. Namo maciaro ma ũthingu nĩmo moimanaga na mahanda ma ũiguano marĩa mahandagwo nĩ arĩa ateithũrani.
Amen. Bwana asifiwe. Hebu soma kwa Kiswahili brother.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Bwana asifiwe. Maana hapo palipo wivu, hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko. Bwana asifiwe. Hapo pako na kuchanganyikiwa, hapo pako na confusion. Bwana asifiwe. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Bwana asifiwe. Imagine wivu, na wewe ni mtu wa Mungu. Ugomvi, na wewe ni mtu wa Mungu. Na kila tendo baya patikana kwako, na wewe ni mtu wa Mungu. Si kweli hapo pako na machafuko? Hapo kuko na jambo ambalo ni lazima na ni sharti, tupende tusipende, tuliondoe ndani yetu, hata ndani ya nyumba zetu sisi wenyewe. Haleluya. Tukiwa wake na waume, with your husband and with your wife. Bwana asifiwe. Hebu neno hili liweze kupenya ndani yetu. Haleluya. Mahala pako na nini? Pako na wivu na ugomvi, ndipo palipo na machafuko. Machafuko hapa inaonyesha ya kwamba ni huko kuchanganyikiwa au confusion. Bwana asifiwe. Na tunajua kweli Mungu Baba sio Mungu wa confusion. Haleluya. Ukiangalia sana utakuta watu wakiingiwa na wivu, kuna kitu nacho uongeza chumvi pale. Bwana asifiwe. Hapakosi uchongezi. Bwana asifiwe. Mtu wa wivu na mtu ambaye hata kweli ako na tuseme ugomvi, hunena ya watu wengine kila saa. Ni kweli?
Manake anatafutia aungwe mkono. Haleluya. Wao huenda kikao. Bwana asifiwe. Na huwa watu hao huwa hawaendelei. Hawaendelei na hamtaendelea. Si mimi nimesema, huwezi endelea. Mtu wa ugomvi na wivu, yeye huleta machafuko. Hawezi taka kuona dada au ndugu akiwa na hiki au kile. Haleluya. Hakuna haleluya hapo. Bwana asifiwe. Tutabomoa iondoke. Bwana asifiwe. Tutaondoa ibomoke. Bwana asifiwe. Na tupendane. Haleluya. Tupendane kwa sababu wakati Bwana ananena kuna jambo anatenda katikati yetu na miongoni mwetu. Bwana asifiwe. Imagine unasema haleluya, Bwana asifiwe, lakini mbele zake uonekana kana kwamba kuna kaushetani ndani yako. Bwana asifiwe. Sisemi wewe, ni hata mimi nasema. Akalii kiti kimoja na shetani, hanywei kikombe kimoja na shetani. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo unaona ya kwamba hata anaambia wana wa Israeli, ondokeni mbele zangu, mwende mkajisafishe. Bwana apewe sifa. Mwende mjitakasishe. Kisha mkishatenda hilo tendo ya kujisafisha na kujitakasisha, njooni mbele zangu tuteteshane. Bwana asifiwe. Anakufungulia mlango. So hata dakika hii, wewe mwenye roho ya wivu, wewe ambao una amani ndani yako, wewe ambao una upendo ndani yako, nenda ujisafishe nyumbani. Bwana asifiwe. Jisafishe sababu ni wengi zaidi. Haleluya. Hapo ndipo kuna machafuko. Mtu anaongea tu ni kama karibu mpaka anakosa betri inaisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Dada zangu na ndugu zangu wapendwa, wacheni tuelewe maandiko vile yanatuambia leo hii. Lakini hekima itokayo juu, na hii neno la hekima tumeambiwa asiye na hekima aombe na atapewa hekima. Bwana asifiwe. Hakika leo wacheni niwaambie dada na ndugu, hekima itokao juu kwa Mwenyezi Mungu imeshinda hekima ambayo iko na maprofessors. Bwana asifiwe. Manake hii hekima ambayo yatoka juu kwa Mungu Baba ni kubwa zaidi kuliko ile hapa duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nawapa neno, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Amen. Haleluya. Ikoje? Ni safi, tena ni ya amani. Hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni amani, tena ni ya upole. Bwana asifiwe. Tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Bwana asifiwe. Hebu sikia hiyo hekima itokayo juu, vile ilivyo safi, tena ni amani na upole, tayari kusikiza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema. Imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Bwana apewe sifa. Ombeni na mtapewa. Haleluya. Sisemi huna hekima, usiwe confused vile nimesema. Nanena kuhusu roho ya kuchanganyikiwa. Na hii unasikia hii imetoka juu ni safi. Bwana apewe sifa. Haina kuna mahali imeambiwa iko na imechanganyika, haina, ni safi, tena ni amani, ina upole, tayari ya kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Bwana apewe sifa. Haina kuchanganyikiwa, kwa sababu yatoka kwa Mwenyezi Mungu, yeye yule aliyeviumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe. Hii ni jambo la muhimu na ni jambo pia la busara. Sitatafuta hekima ya wanadamu, nitatafuta hekima itokao kwa Mwenyezi Mungu. Hekima itokao kwa Mwenyezi Mungu hutafutwa vipi? Haitafuti kwa mama fulani, haitafuti kwa mwanaume fulani, utafutwa kwa kupiga magoti na kumwomba Mola. Bwana asifiwe.
Na kumwomba Mungu, nipe hekima. Sulemani juu ya yote alimwomba Mwenyezi Mungu ampe hekima ya kuweza kuongoza wana wa Israeli, sio ya kwamba aanze kuwa na mali. Naye Mungu Baba, kwa sababu huyu aliomba vema, sikizeni, aliomba vizuri au vema, akapewa hekima na akajazwa baadaye na utajiri, ambaye siku zake hakuna mtu aliyekuwa na utajiri kama huyu. Bwana asifiwe. Sababu ya kuomba vizuri, nipe hekima ya kufanya jambo fulani. Sasa hekima tukikosa, wewe dada, wewe mwanaume huyu pamoja nami, tutaongozaje nyumba zetu? Tutaishije? Haiwezekani. Bwana asifiwe. Ushaingia nyumba ukute mabibi na mabwana wakibishana. Ushakuta hivyo? Ukute tu bibi na bwana wakibishana. Hebu niambie, unaweza ingia hapo katikati? Hapo ni pagumu. Haleluya. Si ndio? Ni pagumu. Unaona hivyo? Mara au kidogo kidogo baada ya hiyo mapurukushani zile, hapo panatoka ngumi. Huku nitoa kwetu na jicho. Nilikuwa na meno 32, si ndio? Wamboi, wewe unaitwa kwetu. Kamau, wewe unaitwa kwetu. Twende. Unaachia wale wanaitwa kwenu. Si ndivyo unafanyaga, mnagawana watoto. Bwana asifiwe. Kwa Bwana hakuna kugawanya. Bwana asifiwe. Kwa Mungu Baba hakuna hiyo confusion, hakuna kugawana. Haleluya. Kwa Mungu Baba tunapokaa pale hivi kunako kujidhibiti. Bwana asifiwe. Nikija kumalizia maandiko yasema hivi: na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu asiyofanya amani hawezi kupanda tunda la haki. Bwana asifiwe. Yule upanda tunda anaye amani anapanda tunda la nini? La haki, anapanda tunda la amani. Bwana asifiwe. Haiwezi pandwa na mtu mwingine. Kwa hivyo na ndiposa nimekuambia huwezi kushauri huyo mtu kwa sababu wewe mwenyewe hauna amani ndani yako. Bwana asifiwe kanisa. Na ni vema tuishi katika mambo kama yale. Haleluya. Kama kule mbinguni kungekuwa kuko na confusion, hakungekuwa na wokovu. We imagine kila kuchao ni Mungu na shetani ati wanavurutiana watu. Mungu ndio mwenye nguvu. Haleluya. Na Mungu havurutani na watu. Chaguo ni lako brother, chaguo ni langu. Bwana asifiwe. Aidha uko kweupe ama uko kweusi. The choice is yours. Bwana asifiwe. Unataka kuwa wewe ni mbuzi ama unataka kuwa wewe ni kondoo? Manake kondoo ataingia katika mkono wako wa kulia, mbuzi wataenda mkono wako wa kushoto. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Na ni vema tujue ya kwamba Mungu wetu sio Mungu wa kuchanganyikiwa. Haleluya. Lakini niwaambie, Mungu huleta kuchanganyikiwa kwa adui zetu. Yeye ndiye analeta confusion kwa adui zetu. Yule mtu ambaye unasikia huyo ambaye kila siku ni oh, mama fulani, oh, ndugu fulani, oh, watoto wa nani, oh, yule wale huku kule. Bwana asifiwe. Yeye ndiye huleta confusion. Yeye ndiye huleta kuchanganyikiwa kwa hao watu. Wanafikiria maneno yao imekufunga, lakini Mungu ashakufungua. Bwana asifiwe. Mungu amekufungua asubuhi na mapema. Bwana asifiwe. Walingoja niangamie. Wakangoja kale kapicha kadogo pale kwa gazeti. Haleluya. Paka siku moja akaniona akasema, ah no, haiwezekani huyu jamaa yuko hai. Bwana asifiwe. Kwa yale wamewatenda. Dada alinikumbusha juzi, hata akasema nilitoa hiyo ushuhuda ndani ya kanisa. Hawawezi na hawataweza brother. Hawataweza sister. Anaweza changanya mtoto wako leo hii, but Mungu ako pamoja na wewe. Anaweza fanya chochote kile, aje kudhulumu, lakini dhuluma zao zimekuishia mbali. Bwana asifiwe. Anaweza kuwa aliingia ndani ya nyumba yenu na akafanya hata nyumba yenu itengane. Bwana asifiwe. Ati hakuna hata mmoja anasikizana. But I want to tell you, Mungu sio Mungu wa kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe. Mungu anatudhibiti kwa Roho wake Mtakatifu, na hapo ndipo sisi tunakosea. Msaidizi wetu tuko na yeye. Haleluya. Wacheni Roho Mwenyezi Mungu afanye kazi.
Ukiachilia Roho Mwenyezi Mungu afanye kazi, aliye msaidizi wako leo hii na dakika hii, Bwana asifiwe, atakuonyesha yaliyo katika siri. Na chochote kile ambacho kimeonekana katika siri kimekwisha nguvu. Nayo vita ya kiroho wakati inayokuja, Roho wa Mwenyezi Mungu akiwa kule juu mbinguni anakupigania. Haleluya. Hawezi kukuambia nitafanya, tena akwambia sitafanya. Haleluya. Hawezi. Utatembea na yeye, utaandamana na yeye, utatembea katikati yake. Haleluya. Wamesema umekwisha, lakini uko hai. Miaka ngapi? Miaka ngapi umeambiwa umekufa? Miaka ngapi umeambiwa utaishi? Bwana asifiwe. Na wewe unaishi leo hii. Wanahesabu siku, lakini wamehesabu miaka. Bwana asifiwe. Wanasema fulani hataona kesho, utaona kesho. Bwana asifiwe. Haleluya. One brother aliniuliza hivi. Wewe unamjua. Iko ndugu aliniuliza hivi, brother, nitaishi? Nikamwambia ukikufa uniulize. And I met ako hai. Ako hai. Bwana asifiwe. Haya, brother na sister, tena niwaambie leo hii na mpate kujua nguvu ya kifo na uhai iko katika ulimi. Huyo ndugu alikuwa amekwisha, amekufa. Anaambiwa hospitali na ni wetu enda. Bwana asifiwe. Nikambeba. Akaniuliza, brother, unaona kama nitaishi? Nikamwambia ukikufa uniulize. Nikashindwa tunakuwa nayo wapi kwa wapi? Lakini mimi nilimaanisha, Bwana asifiwe, hautakufa. Bwana asifiwe. We are there to live. Tuishi, tutoe ushuhuda wa Mwenyezi Mungu. Ametutendea, ametufanyia, amefungua kwangu na nitawacha. Haleluya, imefunguka. Bwana asifiwe. Nitawacha hiyo nyumba yangu imefunguka. Bwana asifiwe. Na kufunguke, kwa sababu lazima aibishe huyu ibilisi. Shetani lazima aibishwe kwako, ataibishwa kwangu, ataibishwa kwenu, ataibishwa kwetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu I believe Mungu wetu sio Mungu wa confusion. Haleluya. Na kama ametupatia atudhibiti kwa sababu ya Roho yake Mtakatifu, believe me you, wafanyao mambo ya kisiri kule hivi, hata anayefunga. Kama mzee mmoja alinijia akaniambia, nimekaa hapa ninajaribu kufanya kazi fulani, nimejaribu kufanya hii, ati haifanyiki. Bwana asifiwe. Haleluya. Mahali huyo mzee yuko, nilimwambia pale nje, nenda ufunguliwe, enda ufanye kile unataka kufanya, na usiangalie mara ya pili, na don't try, usijaribu, amini imefanyika. Bwana asifiwe. Kuna wakati wa kukaa ndani na kuna wakati wa kutoka nje. Kuna wakati wa kujifungia na kuna wakati wa kujifungulia. Bwana apewe sifa. Kuna wakati wa kusimama na kuna wakati wa kuondoka. Bwana apewe sifa. Hao ni majira mawili tofauti. Kusimama na kuondoka, hao ni tofauti. Bwana amesema tuondoke. Amen. Bwana amesema tufunguliwe. Na kama wewe mwenyewe utajifunga, utajifunga mwenyewe, kwa sababu Mungu amefungua. Bwana apewe sifa. Hawezi shinda machozi maisha yako yote. Nitaimba wimbo gani? Haleluya. Ati hata pale nilikuwa Mungu alikuwa amenikasirikia, hasira zake ameziondoa. Bwana apewe sifa. Haleluya. No, nitaimba kwa sababu ametenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati ule nilikuwa na shida, wakati ulikuwa na mateso, wakati ule nilikuwa chakula ni haba. Bwana alikuja akaniambia nikupatie hiyo maana from heaven, wazazi wako wasiojua. Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo ndio itakavyokuwa hata leo hii. Bwana apewe sifa. Kule tunaenda tunafika, sisi na watoto wetu na uzao wetu wote. It doesn't matter how many years, but all I know, Mungu ametufunga. Hallelujah. Bwana asifiwe. Niwaambie jambo. Wakati unaona kuko na confusion ama kuko na kuchanganyikiwa na hakuna self control, once umeanza kujidhibiti, dada, ndugu, sauti yako haitasikiwa katika makutano ya njia. Bwana asifiwe. Hapo ndipo utaanza kujua kwamba mwanzi uliopondeka hautaukata, utaufunga usimame. Utaa inayotoka moshi hautazima kabisa, utatia mafuta ndio wake.
Bwana asifiwe. Utajua kwamba sasa leo hii niko na self control. Bwana asifiwe. Tunakutana hata na adui zetu. Nzuri. Sawa. Na ninajua kile ulifanya jana. Haleluya. Sawa sawa kabisa. Lakini kuna kitu siwezi fanya, siwezi kula sahani moja. Bwana asifiwe. Niende. Bwana asifiwe. Si kwa niende. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe na mimi, dada na ndugu, tuna majukumu. Tupige magoti ukiwa nyumbani, uombe Mwenyezi Mungu akupe hiyo hekima kutoka kwake ambao ni safi, yenye upole, yenye upendo, haina fitina, haijagoshiwa. Unaona hivyo, it is pure. Bwana asifiwe. Naye wakukuguza hivi, dada na ndugu, Mungu yuko juu yake. Haleluya. Haleluya. Hebu sikiza. Upitie hiyo shida yote, amesema hivi katika maandiko. Ati asili moja tatu, asili moja one third. One third. Two thirds atapeana kwa shetani. Bwana asifiwe. Kwa sababu wamekosa kuyasikia. Nao ile itakaosalia one third, 3%. Hao ni wale watakaokuwa wakimuomba, akifungua kinywa chake hivi anashuka kama radi. Nani ameguza fulani? Nasikia kilio pale. Utakatifu wangu unahitaji, na anashukisha. I'm telling you the truth. Naambia yeye ufanya hivyo. Haleluya. Na siwezi sema kitu ambacho sijui. Nasema kitu ambacho nakijua na kifahamu na kielewa na amenitendea. Bwana asifiwe. Kwa sababu kile aliniahidia ameshatenda. Bwana asifiwe. Ashatenda. Ashafanya. Haleluya. Ashatenda. Bwana asifiwe. Sitaendelea sana na hapo sababu ya masaa. Haleluya. Na Mungu na wapende na angazie nuru ya uso wake. Leo hii na hata milele yote.